Yatabakia hapa.
Birashoboka yuko umuntu asigara.
Wale wa kwenda mbinguni tufanye hivi.
Abajya mu ijuru tuziruke tujye mu ijuru,
Twende mbinguni. Tunaenda mbinguni kwa hii njia.
tugiye mu ijuru muri iyi nzira.
Halo, twende wapi?
Alo, tuje he?
Mbinguni. Tuko pamoja?
Turi hamwe.
Romans chapter 10 verse 9.
Abaroma 10 igice 9.
Sulemani tusomee. Hii ndiyo tiketi ya kwenda mbinguni.
Iyi ni ryo tike ryo kujya mu ijuru.
Hii ndiyo tiketi ya kwenda mbinguni.
Iyi ni ryo tike ryo kujya mu ijuru.
Warumi sura ni ya 10 mstari wake ni wa 9. Neno la Mungu linasema kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
Ndiyo utaokoka.
utaokoka.
Basi achia hapo. 9 inasema, if you confess with your mouth that Jesus is the Lord
Aravuga ngo niwizera Yesu ko ari umwana w'Imana,
and I believe that God raised up him from the dead,
no kwizera ko yamuzuye mu bapfuye, uzokizwa.
you shall be saved. Ni nini maana ya kuokoka?
Niki gisobanura gukizwa?
Kuokoka ni kupona ghadhabu ya Mungu.
Gukizwa ni gukira ibyago by'Imana.
Ghadhabu ya Mungu ni nini?
Ibyago by'Imana ni iki?
Ni moto ambao Mungu atamtumbukiza shetani na malaika zake na wale watu wote wenye wataonekana
N'umuriro izotwika, azota shetani n'abamarayika biwe n'abajya abantu bose abatigeze baboneka,
hawakuweza kumwamini Yesu Kristo.
batigeze bizera Yesu Kristo.
Ndiyo maana Biblia inasema ukikiri Yesu
Nicyo gituma Bibiliya ivuga ati niwatura yuko Yesu yuko ari umwami n'umukiza no kwizera n'ubugingo bwawe yuko Imana yamuzuye mu bapfuye, kuva mu bapfuye, uzokizwa, ntabwo uzoja muri gehanamu, uzoja mu ijuru.
kwamba ni Bwana na Mwokozi na kuamini from your heart kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka, hautaenda jehanamu. You will belong to heaven. Amen.
Amen.
Nawapa tiketi ya kwenda mbinguni.
Ndabagira itike ryo kuja mu ijuru,
Nawapa tiketi ya kwenda mbinguni.
ndabagira itike ryo kuja mu ijuru.
Hapa tunajifunza ya kwamba kuamini Kristo ndiyo njia pekee ya kutoenda motoni.
Ahangaha turigisha yuko kwizera Yesu Kristo niyo nzira yonyine yo kutaja mu muriro.
Kuna vitu viwili nataka tuviangalie.
Hari ibintu bibiri nshaka turabe hano.
Tunataka tuone kazi ya moyo.
Dushaka tuje ku kazi y'umutima.
Tuko pamoja?
Turi hamwe, turi hamwe shengero.
Tuko pamoja kanisa? Tunataka tuone kazi ya moyo unaoamini.
Dushaka tuje ku kazi k'umutima wizera. Aho ngaho
Mstari wa 10, maana mtu huamini kwa moyo akafanywa mwadilifu,
Basi acha hapo.
rekera
Kiswahili hiki inasema, kwa maana mtu huamini kwa moyo hatakuwa mwenye haki.
igiswahili kindi kiravuga ati kubera ko umuntu yizera mu mutima ahinduka kuba umwizera umunyabwenge.
Ni kusema nini?
Ni ukuvuga ati
Ukiamini Yesu kutoka kwa moyo,
niwizera Yesu kuva mu mutima,
Mungu anakuona mwenye haki mbele zake immediately.
Imana ikubona nk'umunyabwenge uwizeye.
Kazi ya kinywa hapo iko.
N'umuntu uri hano, tumanuke ngaho mu kazi k'umunwa.
Twende tuone kazi ya kinywa.
na ukiri kwa kinywa
Na ukiri kwa kinywa
Niwaturisha akanwa
akaokolewa.
utaokoka. Ni kusema baada ya kulisikia,
uzokira. Ni kuvuga numara kuryumva,
dada yangu narara wewe, tunaenda mbinguni tunakuacha.
mushikanje
Na kupatia tiketi ya kwenda mbinguni.
ndaguha itike ryo kuja mu ijuru.
Mimi siwezi kuruhusu mtu wa kulala kwa oya, nakupatia tiketi twende mbinguni.
Je ntabwo nakoma umuntu aryamye mw'ijoro. Oya, ndaguha tugende tujye mu ijuru.
Twende mbinguni. Usio kama wenye waliambiwa kwa Noa.
Niba ntari abantu bavuye kuri Nowa, umviriza ijambo ry'Imana, tujye mu ijuru.
Sikia neno la Mungu, twende mbinguni. Moyo unatusaidia kuwa wa haki,
Umutima uradufasha kuba abizerwa, kandi umunwa uradufasha twebwe
na kinywa inatusaidia sisi kuandika majina yetu ndani ya kitabu cha mbinguni.
kwandika amazina yacu mu gitabo cy'ubuzima mw'ijuru.
Mimi Amani ninakubali ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa.
Jewe amahoro ndemeye ni munyabyaha, sinshobora kwikiza.
Ninaomba Mungu, andika jina langu ndani ya kitabu cha mbinguni, nifute
Ndasabye Mana, andika izina ryanje mu gitabo cyo mu ijuru, nimpanagura mu gitabo cy'urubanza.
ndani ya kitabu cha hukumu. Moyo wako ndio mdomo wako, kinywa chako ndicho kitaweza kukusaidia.
Umunwa wawe nicyo kizogufasha.
Wandugu, twende mbinguni.
Nshuti, tujye mu ijuru.
Wandugu, twende mbinguni.
Nshuti, tuje mu ijuru.
Wewe unalala hapo hata ziko
Wewe ujane ngaho muri gorosha uje abyuka umviriza ijambo ry'Imana.
twende mbinguni, amuka usikie neno la Mungu. Vipaza vya sauti si vya bure.
Amasupika n'agaruka abari ngaho
Wewe uko hapo, hujawahi kusikia neno la ukweli, lakini hili neno la kweli, twende mbinguni.
barumva ijambo ry'ukuri, ariko ijambo ry'ukuri tuje mu ijuru.
Amen.
Amen.
Nitaongelea vitu sita
Mvuga ibintu bitandatu
na naenda kuwamaliza.
kandi ndagiye kurangiza.
Aliye na kalamu andike,
Ufise ikaramu yandika, udafise ikaramu
asiye na kalamu nifuate na moyo wako wote.
nkurikira amatwi, ubwenge n'umutima.
Ukishamkiri Yesu Kristo,
Umaze kwatura Yesu Kristo,
umekuwa mhaki mbele za Mungu,
umaze kuba umwemerwa imbere y'Imana,
na wewe si wa kwenda jehanamu tena.
wowe ntabwo uri uwo kuja muri jehanamu. Kandi
Kuna zawadi sita ambazo Mungu anakupea.
hari impano zitandatu Imana iguha.
Nifuate, msikilize hizi vitu.
Nkurikira neza muzimenye.
Number 1, everlasting eternal life,
Iya mbere, iguha ubuzima budashira,
uzima wa milele.
ubugingo budashira.
Yohana 3:16.
Yohana 3:16,
3:16.
3:16.
Andiko hili litahukumu watu wengi kwa dunia.
Icyanditswe iki kizocira urubanza abantu kuri iyi si.
Wanaliimba, tunalifundishwa toka Sunday school, lakini hatulishiki.
Bararirimbye, turaryigisha kuva muri Sunday school, mugabo ntagihe turifata.
Maandiko inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Ibyandiko biravuga ati kubera ko Imana yakunze iyi si,
alimtoa mwana wa pekee
yatanze umwana wayo w'ikinege kugira
kusudi ukiamini tu, ukiamini tu
umwizera, wizeye
usipotee,
ntatakare,
bali uwe nao uzima
ariko ahabwe ubugingo budashira.
wa milele.
Budashira.
Wasomi wengi
Abasoma cyane benshi
hawasikii Kiingereza.
ntabwo bumva icyongereza.
Everlasting eternal life
Abasoma kubera ko niwizera
ni uzima ambao hauna mipaka,
ni ikintu kitagira imipaka, ubuzima budashira.
uzima wa milele. Hiyo ni zawadi ya kwanza ambayo Mungu anakupa.
Iyo ni impano ya mbere Imana yaguhaye.
Zawadi ya pili, Mungu anakuondolea hukumu.
Impano ya kabiri, Imana yagukuriraho urubanza.
There is no judgment of God upon your life.
Imana igukuriraho urubanza kugira ngo ntuducibwe.
Yohana 3:18.
Yohana 3:18.
Amwaminie yeye Kristo
Umwizera wese Yesu Kristo
hatahukumiwa, bali asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
ntabwo azocirwa, ariko utamwizeye yaramaze gucibwa urubanza, kubera ko yizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege.
Aaminie Kristo hatahukumiwa.
Uwizera Kristo ntabwo azocibwa urubanza.
Hicho ni kitu cha pili Mungu anakupea kama zawadi.
Icyo ni ikintu cya kabiri Imana iguha.
Mungu anakuondolea hukumu.
Imana yagukuriraho urubanza.
Wewe si mtu wa kuhukumiwa tena.
Wewe ntabwo uri umuntu wo gucibwa urubanza, wewe ni umuntu wo kwizera, ntabwo wo kujya muri gehanamu.
Wewe ni mwenye haki, si wa kwenda jehanamu. Umepewa uzima wa milele, tena umeondolewa hukumu.
Warose ubugingo budashira kandi wakuriweho urubanza.
Ya tatu, Mungu anakuondolea
Icya gatatu, Imana iragukuriraho
kiini cha dhambi zote.
igisima cy'ibyaha byose.
John chapter 1 verse 29.
Yohana igice cya mbere ku murongo wa 10.
Yohana alipomwona akasema, ndo ule mwana kondoo wa Mungu
Ubwo Yohana yamubonye ati dore umwagazi w'intama y'Umwana
aiondoaye dhambi ya ulimwengu.
ukura icyaha cy'abari mu isi.
Hiyo ni zawadi ya tatu.
Iyo ni impano ya gatatu.
Zawadi ya nne, ninaenda kumaliza.
Impano ya kane, ndagiye guheraheza.
Zawadi ya nne,
Impano ya kane cyangwa se ingabire,
unakuwa mwana in the house of God.
uba umwana w'Imana mu nzu y'Imana.
Yohana 1:12.
Yohana 1:12.
Bali wote waliompokea
Bajya bose bamwakiriye
aliwapea uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
babaha ububasha bwo gucika abana b'Imana.
Ndio waliofanya nini?
Nibajya bakoze ikirori, nibo bizeye izina ryiwe.
Ndio waliaminio jina lake. Hiyo ni zawadi nyingine.
Iyo ni ingabire yindi.
Nitaongelea sita tu.
Ndaza kuvuga bitandatu.
Tano, Mungu anakupatia kitu inaitwa
Cya gatanu, Imana iguha ikintu cyitwa
the sureness of your salvation, uhakika wa wokovu wako.
ukwemezwa kw'agakiza kawe.
Biblia inasema nini?
Bibiliya avuga iki?
Katika kitabu cha Yohana
Mu gitabo cya Yohana 10:27 hadi ku 30,
10:27 hadi 30 utakuta Yesu anaongelea jambo.
uzosanga Yesu avuga ku ijambo, aravuga ati: "Intama zanje
Anasema kondoo wangu nawajua na wao wananijua, na wakinifuata I give them eternal life.
ndabazi, kandi nazo ziranzi, kandi barankurikira, kandi ndabaha ubugingo, ubugingo budashira.
Hakuna wa kuwapokonya ndani ya mikono mwangu.
Nta n'umwe ashobora kubankura mu kuboko kwanje."
There is no one.
Nta n'umwe, nta n'umwe ashobora
There is nothing can snatch us in the hands of God.
kubankura mu kuboko
Nothing and no one
Data wabampaye aruta bose.
unless we believe.
Amen.
Kama tunaamini hakuna
Nimba twizera ntabwo
uhakika wa wokovu.
kubwe ibyizerwa by'agakiza.
Namba 6,
Icya gatandatu,
Mungu anakupatia zawadi ya Roho Mtakatifu.
Imana iguhereza ingabire ya Mpwemu Yera.
Nitanena hii zawadi ya sita, nitaikazia.
Ndaza kuvuga nkazirije cyane.
Ni katika kitabu cha Waefeso
Mu gitabo cy'Abaefeso
chapter 1 verse 13.
igice cya mbere ku murongo wa 13, Bibiliya iravuga ati:
Biblia inasema, na nyinyi pia katika huyo Yesu
"Kandi namwe muri Yesu
mmekwisha kulisikia neno la kweli
mumaze kumva ijambo ry'ukuri n'agakiza kawe,
na wokovu wenu, ndipo mlipotiwa
nibwo mwahawe
muhuri
ikimako
wa Roho Mtakatifu.
aricyo Mpwemu Yera."
Roho Mtakatifu kwa Kiswahili kingine ni arabuni
Mpwemu Yera mu kindi Giswahili arabu laba sam
la raba sana. Nao Mungu anaonesha you are mining.
alama kuvuga ndakugonze, ndagushizeho.
Now you are mining. Ndiyo maana Yesu akija sasa hivi
Nicyo gituma Yesu, nubwo Yesu ubu ngubu
hakujii kila watu wote.
ntabwo azoza abantu bose.
Mara ya kwanza Yesu alikuja kufa kwa ajili ya watu wote wako duniani.
Bajya bose Yesu azoza bajya bapfa kuri bajya bose bari ku isi.
But the second coming of Jesus
Mugabo bajya bizeye Yesu Kristo, ntabwo ari kuri buri wese.
si kwa kila mtu. Ataangalia wale
Azoraba bajya
wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wale wanaoonekana wanaye Roho wa Mungu,
bagenda na Mpwemu w'Imana, bajya babonekerako bafise Mpwemu w'Imana, abo ngabo
hao ndio wenye atakujia,
nibo Yesu azozira.
waliompa Yesu maisha, walioachana na dhambi.
Bajya bahaye ubuzima Yesu, bajya barekanye n'ibyaha.
Inaliwezekana.
Birashoboka.
Nimeenda nimemaliza.
Jewe ndahejeje.
Inaliwezekana, inaliwezekana, inaliwezekana,
Irashoboka, irashoboka, irashoboka,
inaliwezekana.
birashoboka.
Uko hapa, unakaa hapa,
Uri ngaho, wicaye ngaho,
inaliwezekana.
birashoboka.
Wewe umelala hapo kwa magorofa hapo,
Wewe wiryamye ku ngorofa ngaho, wibaza yuko wakijijwe, wewe utagendagenda ku nzira, umanuka cyangwa uduga.
ukiwazia kwamba umeokoka. Wewe unatembea hapo kwa njia, unateremka kama unapanda. Inaliwezekana, inaliwezekana.
Birashoboka, birashoboka
Unajua kwamba umeokoka.
yuko wakijijwe.
Mungu hatuombi kitu.
Imana ntakidusaba.
Surrender.
Ntushire ngo ndananiwe Mana, mubwire ati sinshobora, sinshobora na kimwe wawe.
Mwambie Mungu siwezi. I cannot save myself.
Vuga ati ku bwanje
Siwezi kujiokoa.
sinshobora kwikiza,
Bado unayo nafasi.
kubera ko ntaho naje.
Bado unayo nafasi.
Uricyafise umwanya muwoza,
Si ukuje hapa. Mbona mchungaji hata kulipisha hata 10 bob?
kubera ko mbona pastor nta n'igice kuko
Hata shilingi 5 hata kulipisha.
nubwo ryoba ikingorongoro kimwe ntiwoza se muze
Sikuje. Sikuje.
Kuja mama, kuja dada yangu, inaliwezekana.
Ingo mama, ingo mushikanje, Birashoboka.
Hujaandikisha jina lako ama ukawazia jina lako umeandikisha, na kumbe umeandikisha kwa kuacha na BBC,
Ntabwo urandikisha izina ryawe, cyangwa ukibaza ko izina ryawe wandikishije, kumbe ngo wandikishije kutazi, kumbe kuri umwe.
umebaki na umoja. Hiyo sio njia ya kweli.
Iyo ntabwo ari inzira y'ukuri.
Njia ya kweli, kuja upokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi ndani ya maishani mwako.
Inzira y'ukuri, ngo wakire Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe.
Twende mbinguni,
Tujye mu ijuru, Tujye mu ijuru.
twende mbinguni. Mungu awabariki.
Imana ibahezagire cyane.
Haleluya, haleluya. Unaniacha. Haleluya.
Haleluya, haleluya, amen.
Haleluya. Amen. Tumebarikiwa, hata mimi nimebarikiwa.
Twahezagiwe, nanjye nahezagiwe, nabwirijwe.
Nimehubiriwa. Sasa we jiulize, umehubiriwa
Mbe we ntiwibaze je wabwirijwe
ama umesema fulani angekuwa hapa hilo neno lilikuwa lake?
cyangwa uravuga ati urya nshuti iyaba yaraho ijambo rya Buri umwe wese arabwirwa,
Kila mtu anahubiriwa, maana tunataka kwenda mbinguni.
kubera ko tugomba kuja mu ijuru.
Nikawaambia hivi wapendwa, tunapokuja kanisani hatuji kwa sababu ya mambo mengi, tunakuja ili tukaweze kuona Yesu, ili tukaweze kumuona Mungu.
Kandi ndabavuga ati inshuti zanjye, ubwo tujye mu ishengero, ntabwo tuza kubw'ibintu byose, tuza kugira tubone Yesu, kugira ngo tumubone Imana.
Mungu akubariki sana mtumishi kwa kukutumia njia hiyo.
Imana iguhezagire mukozi w'Imana kugukoresha inzira nk'iyo.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa pale umeketi, tumeambiwa hivi na mkumbuke hivi, shetani.